بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم كتابه بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من النار. أحباب رسول الكريم، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد حبشي. Ashukuriwe Allah tabaraka wa taala. Sala na salam zimwendee wa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahlize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Ya Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Jambo ambalo sina budi Waislamu kupandia ngazi ni wasia, wasia ambao nakuhusieni, kadhalika nikihusia nafsi yangu, sote tumche na tumuokope Allah tabaraka wa taala, tuwe wenye kusikia na kutii, maadama yale tunayoambiwa ni maneno yake Allah tabaraka wa taala, kadhalika maneno ya nabii wa umma mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, fa ya ibadallah, waja Allah, fasifatu lmahabbati thabitatun lillahi tabaraka wa taala. Sifa ya kupenda ni sifa ambayo iko thabiti kwake Allah, imethibiti kwake Allah tabaraka wa taala. Fallahu yuhibbu almu'minin wa yuhibbu almuhsinin wa yuhibbu almuttaqin, kwa kuwa Allah huwapenda waaminifu, huwapenda watenda mema, huwapenda wacha Mungu. Hubbullahi ta'ala min a'zami ni'ami allati yanaluha al-'abdu wa yusharrafaha wa yusharrafu biha. Neema ndugu zangu, mapenzi ya Allah, kupata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala ni neema kubwa sana ndugu zangu, ambayo katika neema zote ambazo mtu akazipata, neema kubwa sana kupata mapenzi ya Allah, na mja kwa mapenzi hayo hutukuka ndugu zangu Waislamu. Hiya alghayatu allati yatanafasu liajliha salihun, waja wema ndugu zangu Waislamu wanashindana usiku na mchana kuyatafuta mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Na haya ndugu zangu hayawezi yakapatikana Wayatahaqqaqu dhalika bililmi tammi billahi subhanahu, yanapatikana hayo ndugu zangu kwa elimu sahihi ya kukamilika ya kumjua muumba wa mbingu na ardhi Allah subhanahu wa ta'ala. Kama qala Ibn Rajab rahimahullah, mmoja katika waja wema katika salafuna salih aliyasema maneno mazuri Ibn Rajab akasema, falilmu nafi', elimu yenye manufaa, ma arafa al-abda bi rabbih, ni ile elimu ambayo imemfunza mja kumjua kwanza Mola wake Allah tabaraka wa taala, Mola mlezi, wadalla alaihi, na ikamwelekeza kwake Allah tabaraka wa taala, hatta arafa wa wahada, mpaka akamjua ukweli wa kumjua Allah akampwekesha, wa anisa bihi, na akawa ametosheka na Allah na akawa amejisogeza kwa Allah, wa abadahu kaannahu yarahu, akamwabudu Allah kama kwamba anamuona. Neno la mapenzi ndugu zangu ni katika maneno yenye kusumbua na kuvuruga ulimwengu. Leo ndugu zangu Waislamu, imefikia timu muimbaji mzuri ni yule mwenye kuimba mapenzi, na unamsikia mtu eti mwenye kuteseka kateseka na kusumbuliwa na mapenzi, na mwenye kufurahi eti kafurahi kwa kuwa amepata penzi la ajabu. Lakini wote hawa ndugu zangu, penzi wanalolizungumza, mapenzi wanayoyazungumza ni mapenzi yanaelekea kwenye viumbe, na sisi tunazungumzia mapenzi kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Qala Allahu tabaraka wa taala fi muhkami kitabihi, A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minina a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna lawmata la'im dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha wallahu wasi'un alim. Suratul Maida aya 54. Sikiliza tangazo kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu. Allah hazungumzi na makafiri, anazungumza direct na wale wenye kudai kwamba wanamkubali, waaminifu. Enyi mliyemwamini Allah, man yartadda minkum an dinihi, yule ambaye atapitiliza katika maasi mpaka akaritadi akauacha Uislamu, aelewe ya kwamba hakuna anachomdhuru Allah. Fasawfa ya'ti Allahu biqaumin, Allah anasema we toka tu, Allah ataleta wengine. Akatoa sifa yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Na ndio mada yetu hapo ndugu zangu, kwamba hao waja ambao atakaowaleta Allah, yeye Allah kwanza atawapenda, kisha na wao watampenda. Adhillatin ala almu'minin, watakuwa ni wapole mbele ya waaminifu, watakuwa ni wenye kujiweka chini mbele ya waaminifu. Aizzatin ala alkafirina, lakini machachari mbele ya makafiri. Yujahiduna fi sabilillah, watakuwa tayari kupigana katika njia ya Allah. Wala yakhafuna laumata laimin, kwa ajili ya Allah watochelea lawama ya mwenye kulaumu. Allah anasema dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha, hiyo ni fadhila ya Allah humpa mtakaye. Wallahu wasi'un alim, Allah ni mwenye kutoa kwa wasana, yeye ndiye mjuzi. Aya hii ndugu zangu Waislamu inatupa kisomo kikubwa sana. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah, mmoja katika salafuna salih, akayasema maneno matamu ndugu zangu. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah fi al-Fawaid, kwenye kitabu chake al-Fawaid aliichukua hii aya akachukua sehemu maneno mawili tu, yuhibbuhu wa yuhibbunahum, Allah atawapenda na wao watampenda.
Akasema maneno yafuatayo, akasema laisa alajabu min qawlihi yuhibbunahu. Hakuna ajabu ndugu zangu, Allah aliposema kwamba hao waja watampenda Allah, hamna ajabu yoyote. Innama alajabu min qawlihim, innama alajab, lakini ajabu katika hii nafasi yuhibbuhum ni hii neno ya yeye Allah kwamba atawapenda. Sio ajabu kwamba wao watampenda, lakini ajabu ni pale Allah aliposema yeye atawapenda. Akasherehesha ya maneno Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akasema laisa al-ajabu min faqirin miskinin yuhibbu muhsinan ilayhi, kwamba hamna ajabu ndugu zangu Waislamu kwa mtu fakiri, mtu maskini kumpenda mfadhili wake, kumpenda yule anayemtendea wema. Anazo dalili za kumpenda, sana mfadhili, sana mtendea wema. Kwa hivyo huyu wema utamfanya na kuujenga moyo wake ampende, hamna ajabu. Lakini akasema jambo la kustaajabisha, innama alajabu, ajabu ndugu zangu, min muhsinin yuhibbu faqiran miskinan, ni pale utapomwona sa mfadhili anawapenda wale ambao mafakiri wa chini wenye kumtegemea yeye. Na hapa ndugu zangu Waislamu, tukiweka kwenye ngazi za juu, Allah tabaraka wa taala, hakuna chochote ambacho mimi na wewe tunaweza tukafanya kwamba tumpandishe daraja, hakuna chochote tunaweza tukafanya kwamba tumsaidie, hakuna anachokihitaji kwetu, lakini kutangaza wazi kwamba ananipenda mimi na wewe ni jambo linashangaza wallahi. Kwa kitu gani kitafanya tupende ndugu zangu? Kwa kumpandisha daraja, kwa kumsaidia, kwa kumkinga? Hakuna chochote ambacho tunaweza tukafanya, bali ni mapenzi yake ya dhati ya Allah tabaraka wa taala. Ndio maana nimependa leo ndugu zangu Waislamu nizungumzie alama za mapenzi ya Allah, alama za mtu ambaye aliyependwa na Allah, alama za mtu aliyepata mapenzi ya Allah. Sio sisi kumpenda Allah, mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Uende weka kwenye mzani ndugu yangu, twende taratibu pamoja na wakati, tukimbizane na dakika, lakini uweke uvute kwenye mzani, ujitazame. Je, wewe ni miongoni mwa wale ambao Allah anawapenda? Unaweza ukadai kila mmoja, tukiinua sauti hapa, jamani, nani anampenda Allah? Msikiti mzima tutatoa mikono juu. Naam, bila kujali ulilala wapi jana, bila kujali jana ulifanya nini, bila kujali ufidhuru, utatia mkono juu. Lakini sasa Allah kukupenda wewe, ile reciproque hii hapa ndo pazito ndugu zangu. Kwa hivyo nifuate taratibu, tuzifuate hizi alama ambazo alamatu hubbillahi lilabdi, alama za mapenzi ya Allah kwa mja wake, alama za mapenzi ya Allah kwa mja wake. Alama ya kwanza ndugu zangu Waislamu, ittiba'u nabii sallallahu alayhi wasallam. Kama kweli wewe uko na mapenzi ya Allah, alama ya kwanza ni wewe kuwa ni mfuasi wa kumfuata Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, waltizamu hadihi wa shar'ihi fi umuri alhaya, na kujilazimisha kufuata mwenendo wake, kufuata suna zake katika mambo yako yote ya maisha, katika maisha yako yote. Wewe uwe ni mwana sunna, unalolifanya unajua hili kalifanya Nabii Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ukiwa maisha yako ni hivyo, hapo hakikisha ya kwamba una dalili za kuwa kwamba wewe umo katika watu ambao wako na alama za mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, wako na alama za mapenzi ya Allah jalla jalaluhu. Na ndiyo maana Allah akathibitisha hilo la kwamba ili upate mapenzi yake mfuate Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah akasema qul, anamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, waambie umma wako, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim.
Qul, waambie ewe Nabii Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli mnampenda Allah, fattabi'uni, nifateni mimi mtume. Yani dalili ya wewe kumpenda Allah ni kufuata suna za mtume. Maadama haujafuata suna za mtume, ni ishara ya kwamba wewe uko mbali na mapenzi ya Allah. Ni wangapi leo ndugu zangu Waislamu, katika Waislamu ambao wanapinga suna kwa kuwa ni sunna? Yani mtu unamwambia ashe, si sunna hiyo, yani umeacha kwa kuwa ni sunna, na hali ya kuwa wenzetu waliotutangulia waliyafanya kwa kuwa ni sunna. Wewe unaacha sunna kwa kuwa ni sunna, na wenzetu waliipenda sunna kwa kuwa ni sunna. Ni dalili ya kwamba uko mbali ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Alama ya pili, tunakwenda mbio mbio kwa mujibu wa dakika, taallumu dinillah. Alama ya pili ya kwamba wewe una mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, mapenzi ya Allah yako pamoja na wewe. Alama ya pili ni kujifunza dini ya Allah tabaraka wa taala, kujifunza dini ya Allah. Waislamu wengi sisi ambao tunaojiita wazawa, Waislamu wengi sisi ambao tunaojiita wazawa, wengi miongoni mwetu hatukusoma, wengi miongoni mwetu hatuna muda wa kusoma, na ndiye maana hata wakichelewa swala utaona mtu anasoma tu, anatafuna tafuna ulimi tu, hawezi akathubutu kuinua sauti, maana anajua Qur'ani anayoisoma akipandisha sauti, Warundi tunasema ni marorei, kwa itakuwa ni balaa, watu watachanganyikiwa, watu watamshangaa, lakini anajivuna, ashachana kanzu ngapi? Wewe ungaliki mpya, wewe siku ulitoa shahada nilikuwa msikitini, mimi nimeshachana kanzu ngapi? Unajua ye fahari ya Uislamu wake ni kuchana kanzu. Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anasema man yuridillahu bihi khaira, yule ambaye Allah anamtakia kheri, yufaqihuhu fi dini, humpa ujuzi wa kuisoma dini. Naam, wallahi, ukiona wewe uko mbali na vikao vya dini, ni wangapi leo Muislamu anaishi kwa hutuba ya Ijumaa? Muislamu anaishi kwa hutuba ya Ijumaa. Hii ni dhulma ndugu zangu. Roho inahitaji chakula kama vile mwili unavyohitaji chakula. Aje mwili wako kila siku unaupa chakula, asubuhi chai, saa sita chakula, usiku chakula, maisha yako ni hivyo. Lakini roho eti unaiwekea programu moja kwa wiki. Pima kwanza hiyo programu ya roho uihamishe kwenye mwili, afu uone kama utafika hiyo wiki nyingine ungaliki mzima. Kuna watu wanatembea roho zishakufa kwa kukosa maneno yake Allah tabaraka wa taala. Vikao vya kheri hahudhurii hata Ijumaa. Usishangae mtu akachelewa na yuko hapa hapa tu, lakini anakuja tu kama mwenye hataki. Watukufu wa Islam, ni dalili ya kwamba mapenzi ya Allah yako mbali na wewe, kwa kuwa Mtume kasema yule ambaye Allah anamtakia kheri anampa wepesi, anamsukuma, anamsogeza kunako mambo ya kheri, kunako kujifunza dini ya Allah tabaraka wa taala. Faman ahabbahu Allah, yule ambaye Allah anampenda, yassara lahu suluka tariqi alilmi shar'i, Allah humrahisishia akaifuata njia ya sheria, kutafuta elimu ya kisheria, elimu ya dini, elimu ya dini, elimu ya dini yako Muislamu muhimu wallahi. Muislamu yuko anasoma Qur'ani kwa herufi za Kizungu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawezi akasoma juzu limoja Muislamu, hawezi akasoma juzu limoja. Yako wapi mapenzi ya Allah tabaraka wa taala? Juzu kusoma tu. Watukufu wa Islamu, inauma kwa kweli. Alama ya tatu, tunakwenda mbio mbio, al-ittisafu bisifati allati wasafa Allahu biha man yuhibbuhum, ni mtu kupambika kwa sifa alizozitaja Allah kwa wale anaowapenda. Katika ile aya tumeisoma katika Suratul Maida aya 52 na 54, Allah anasema yuhibbuhum wa yuhibbuna, yuhibbuhum wa yuhibbuna, kwamba yeye Allah anawapenda na wao wanampenda. Sifa ya kwanza, jitahidi kumpenda Allah qaulan wa amala, kwa maneno na vitendo, uonyeshe na wewe mapenzi yako kwa Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, adhillatin ala almu'minina. Allah akasema kwamba Mtu mwenye kuonyesha kwamba yuko na sifa ya mapenzi ya Allah tabaraka wa taala mbele ya waaminifu utamuona ni mtu mnyenyekevu, ni mtu anajiweka chini, ni mtu anajishusha. Lakini huyo huyo sifa yake nyingine, aizzatin ala alkafirina, akiwa mbele ya makafiri unamuona ni shujaa, unamuona ni mkakamavu, hana uoga. Leo sisi tumegeuza mambo yaenda contraire, kinyume. Muislamu akifika mbele ya Waislamu wenzake ndo anajivimbisha. Waswahili hao wana atasema nini, mambo yenu ovyo ovyo tu, anatoa kashfa. Lakini huyo huyo ukimkuta huko mbele ya wale jamaa anasalimia mpaka anainama sijidati sahau, anataka kufika hata chini kusujudu mbele ya mtu ambaye rajulun la ya'rifu Allah tarfat ain, mtu ambaye hamjui Allah hata kidogo. Ndugu zangu Waislamu, la wallah, mapenzi ya Allah ni ishara yako mbali na wewe. Kisha sifa nyingine ikaja, yujahiduna fi sabilillah, wanapambana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wako tayari kutoa nafsi zao, wako tayari kutoa mali yao, wala yakhafuna laumata laimin, wala hawaogopi lawama ya mwenye kulaumu. Hizi ni dalili, ni sifa ambazo Allah mwenyewe kazitoa akaashiria hawa mimi ninawapenda. Kwa hivyo na ukiingia mwa hizo sifa tunaweza tukasema kwamba wewe una mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Alama ya nne ndugu zangu, al-iktharu min at-taubati wal inabati ila Allahi subhanahu wa taala. Alama nyingine ya kuonyesha kwamba mapenzi, mtu ana mapenzi ya Allah tabaraka wa taala ni pale mtu anakuwa ni mwepesi sana, mwingi wa kumwomba Allah msamaha, mwingi wa kumwomba Allah msamaha, mwingi wa kunyenyekea. Al-inaba, unajiweka chini, unajipinda mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kila unapokosea unakuwa ni mwepesi wa kurejea. Ni kweli ndugu zangu, sote ni wakosefu, lakini mbora katika wenye kukosea, wa khairul khata'ina tawabuna, kasema hayo Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kwamba mbora wa wenye kukosea ni yule anamuomba Allah msamaha. Waja wenye wako na mapenzi ya Allah wana hiyo sifa ndugu zangu ya kutubia mara kwa mara. Nabii mwenyewe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam anawahusia maswahaba zake, anawaambia istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, muombeni istighfara Mola wenu na tubieni kwake, fa inni, hakika mimi mtume, atubu ilaihi fil yaumi mi'ata marra, kwa siku namuomba Allah msamaha mara 100. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kutulea na sisi ndugu zangu tujipe hiyo sifa. Kwa nini ndugu zangu, pana ukingo gani baina yako wewe na Allah ili unashindwa kumwomba Allah msamaha kwa yale ambayo unayafanya? Sheitani anakupa muda, anakuingia katika uwanja wa tashifu kwamba wewe bado ungali tu, bado upo bwana, utaomba msamaha. Hasa vijana anakuambia utaomba msamaha ukishakuwa mzee. Wewe una ahadi na Allah tabaraka wa taala. Mimba zinaporomoka wallahi, mtoto anafia tumboni, yani kama kwamba hana shida hata ya kuiona dunia yetu, anafia zake tumboni, anapita ni transit, tunaenda kuzika tu, hata dunia hata kuiona haioni. Afu wewe na madhambi chungu tele unajipa muda. La wallah, katika dalili na alama za kuonyesha waja wenye mapenzi ya Allah ni wale ambao wana tabia na sifa ya kuzidisha mara kwa mara wa kumwomba Allah msamaha. Inna Allaha, Allah akatangaza katika sura ya pili aya 222 surati al-Baqara, inna Allaha yuhibbu tawabina wa yuhibbu almutatahhirina. Allah anawapenda waja wenye kutubia. Yuhibbu, Allah anawapenda. Yuhibbu, Allah anawapenda kina nani? At-tawabina, waja wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirina, na anawapenda waja wenye kumwomba Allah msamaha. Sifa nyingine ndugu zangu, alama nyingine katika alama za kuonyesha mapenzi ya Allah tabaraka wa taala kwa mja, at-taslimu waridha biqada'i llahi tabaraka wa taala wa qadarihi. Naam ndugu zangu Waislamu, ni mtu kujisalimisha mbele ya makadara ya Allah, ni mtu kuridhia mipango ya Allah na makadara ambayo Allah amempangia yote, anasalimisha, anajua yote haya yametoka kwa Allah. Hata wakati mwingine inakuwa ni aqdarullahi almu'lima, yale makadara ya kuumiza, unafukuzwa kazi ghafla, hauna mpango wowote, mwanao anafishwa, baba anafishwa, matatizo makubwa.
shida zile nzito nzito, lakini unajua haya ni mipango ya Allah tabaraka wa taala. Yule ambaye Allah anampenda, yule ambaye yuko na mapenzi ya Allah, radhiya bikulli ma yaqdihi alaihi, huwa yeye anaridhika na yote ambayo Allah kampangia. Kwa nini ndugu zangu? Liilmihi bi anna Allah, kwa ule ujuzi ambao anao tumeutaja mwanzo huko, kwa ile elimu ambayo iko nayo ya kwamba Allah la yaqdiru lahu, hampangii illa bima yaudu alaihi alkhair, isipokuwa yale ambaye atampa khairi baadaye. Ni kweli utalia, ni kweli utasumbuka, ni kweli utaaibika, ni kweli utapatwa na mazito, lakini maadamu umesubiri, maadamu umeng'ang'ania kwa Allah, wallahu yuhibbu sabirina, Allah anawapenda waja wenye kusubiri. Ndugu zangu Waislamu, na sifa ambayo tumeichukua ndio ya mwisho, waja wa Allah, alqabul inda nnas. Ya Rabbi, kwa wale dalili na alama ya kuonyesha mapenzi ya Allah kwa mja ni Allah anakupa kukubalika baina ya watu wema. Naam, kukubalika, kusikilizika, kauli yako inakubalika, ushauri wako unapokelewa baina ya waja wema, wanakupenda waja wema. Hii ni zawadi ya ishara ya kuonyesha kwamba Allah anakupenda. Kwa ushahidi wa hadithi, ndugu zangu Waislamu, Allah tabaraka wa taala anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, inna Allah tabaraka wa taala idha ahabba abdan, Allah anapompenda mja, nada Jibril, humwita kwanza malaika Jibril. Allah mwenyewe juu ya mbingu zote saba, inda malikin muqtadir, huko juu ndugu zangu, Allah humuita Jibril. Kwa nini ndugu zangu? Anamwambia inna Allah qad ahabba fulanan fa ahibba, ewe Jibril, hakika Allah anampenda mtu fulani, jina lako linatajwa juu ya mbingu zote saba. Tena Allah mwenyewe anamwambia Jibril, mimi nampenda mtu fulani na nyinyi lazima mumpende, na nyinyi na wewe lazima umpende. Fayuhibbuhu Jibril, Jibril anampenda huyo mja. Thumma yunadi Jibrilu fi sama, kisha malaika Jibril naye kule mbinguni anatoa mnada, anatangaza, anazungumza mbingu zote saba, anasema inna Allaha qad ahabba fulanan faahibbuhu, hakika Allah amempenda mja fulani. Jina wallahi linatajwa kutoka kinywani mwa Allah, jina lako linatajwa kutoka kinywani mwa Jibril kwamba fulani Allah anampenda na nyinyi mnatakiwa mumpende. Malaika anawaambia hivyo Jibril, fayuhibbuhu ahlu sama, watu wa malaika wote, viumbe wote wa mbinguni kule, malaika wote wanampenda huyo mja. Kisha mtume akasemaje? Wayudau lahu alqabulu fi ahli al-ardi, kisha Allah anafika anamwekea kukubalika, kusikika, kueleweka, kupendwa na watu wa ardhini na haswa waja wema. Ndugu zangu Waislamu, lakini waja wa Allah, hayo ni madogo ndugu zangu Waislamu, hayo ni madogo. Allah anatuambia ndani ya Qur'ani, anazungumza kuhusu habari ya Mtume Musa alaihi wa ala nabiyina salatu wassalam. Maneno madogo Allah anamkumbusha Musa baada ya kuwa mtu mzima. Allah anamwambia wa alqaitu alaika mahabbatan minni, ewe Musa, bado ungaliki mdogo, niliweka penzi langu kwako na watu wote wakakupenda. Akafasiri haya maneno, waqala Ibn Kathir rahimahullah, mfasiri mkubwa wa Qur'an, akafasiri neno wa alqaitu alayka mahabbatan minni, ay inda aduwika ja'altuhu yuhibbuka, hata kwa maadui zako niliwafanya wakupende. Maadui Allah anageuza roho zao, anawafanya wakupende maadama uko na penzi la Allah tabaraka wa taala. Waqala Salamatu Ibn Kuhail, mwingine katika salafu swale, mfasiri wa Qur'an, akasema kufasiri aya ay habbabtuka ila ibadi, nilifanya waja wangu wakupende kwa nguvu, kwa upole. Fakana la yaraka ahadun illa ahabbaka, akawa hakuoni yoyote isipokuwa anakupenda. Ndiye maana walipomchukua Mtume Musa wakamtupa ndani ya mto wa Naili, akaokotwa na mke wa Firauni Bi Asia. Firauni Ikambidi ampeleke mtoto kwa Firauni. Roho inauoga, anaijua roho ya mme wake Firaun. Rajulun baba shaitanu ala raasi, alikuwa ni mtu ambaye shaitani alitaka mayai juu ya kichwa chake, ana roho sio ya kawaida, muuaji wa kupitiliza. Anampeleka huyu mtoto, atanusurika kweli? Lakini Firaun alipomtazama tu Musa, fahamu zikenda mbali. Wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Na leo kuna watu wanaibisha kitabu cha Allah kwa hii aya. Anamwandikia mwanamke malaya, anamwambia nenda ukaweke ile karatasi chini ya mto wa huyo hawara yako, akiulalia tu atatokea kukupenda mapenzi ya hatari. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wajiandae hawa watu namna wanavyoaibisha dini ya Allah, wanaojiita ati ni walimu, wengine ati ni mashekhe. Hapana, hao ni wafumu, ni wapiga ramli, wanachafua kitabu cha Allah, wanachafua dini ya Allah. Allah ameleta Qur'ani ende katumike muuzinifu kweli, bila haya unafanya mambo kama vile hayo. Subhanallah, subhanallah. Haya anaeleza aliyaeleza mwalimu wangu Sheikh Yusuf Mahmud rahimahullah. Tuko darasani, imepita miaka, kaja mtu si Muislamu, yuko na karatasi, anakuja kwa Sheikh, anamwambia Sheikh, nisomei karatasi. Sheikh akasoma wa alqaitu alayka mahabbatan minni, kaisoma hiyo aya. Yule jamaa Mkristu mkafiri akamwambia, nina mwanamke hawara Muislamu ndo ameniwekea hii chini ya mto. Wallahi, wallahi, wanaaibisha dini ya Allah hawa watu, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo Firaun alivyomuona tu Mtume Musa, fahamu iligeuka. Haya ni mapenzi ya Allah, ukiwa nayo hata adui yako Allah atamgeuza atokee kukupenda. Ushahidi ndugu zangu Waislamu, katika hadithi al-Qudsi al-Jalili, nachukua maneno ya mwisho. Allah anasemaje? Fa idha ahbabtuhu, Allah ndiye anatangaza, ninapompenda mimi mja wangu, kuntu sama'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi ndo namuwea macho yake namuwea masikio ambayo anayatumia kwa kusikia. Yani Allah atakupa uwezo wa kusikia yale ambayo wengine hawana uwezo wa kusikia. Wa kuntu basarahu wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na ninapompenda mja mimi ndo nitakuwa macho yake ya kumuonea mambo yote. Allah atakupa uwezo wa kuyaona mambo ambayo wengine hawezi kuwa na uwezo wa kuyaona. Wa yadahu allati yubtishu biha, na mimi ndo nitamwea mkono ninapompenda mja anapokwenda katika mapambano, mimi ndo nitamwea mkono wa kupambana. Anapokwenda biashara, mimi ndo nitamwekea baraka katika biashara zake. Allah anatangaza warjilahu allati yamshi biha, na mimi ndo nitamwea mguu wake anaotembelea. Ndugu zangu Waislamu, kisha Allah akamalizia maneno mazito katika hadithi al-Qudsi akasema, wa in sa'alani la a'taituhu, na kila ninapompenda mja, kila ataponiomba mimi niko tayari nitampa. Wala in ista'adhani, na akiomba kinga kwangu, akiomba protection mimi nimkinge, la u'idhannahu, bila shaka mimi nitamkinga. Ndugu zangu Waislamu, nitamalizia mbio mbio na suala mbio mbio, ndugu zangu, mal asbabul jalibatu limahabbatillah, ni sababu gani mtu anaweza kazifanya ili sasa apate hayo mapenzi ya Allah tabaraka wa taala? Jambo la kwanza, qira'atul Qur'an, kusoma Qur'an. Na wewe mpaka sasa hujui kusoma Qur'ani, au unajua kusoma Qur'an lakini kitabu cha Allah umekihama, hauna muda wa kusoma Qur'ani. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, ataqarrubu ila Allah bin nawafili ba'da alfaraid, kujikurubisha kwa Allah kwa matendo ya sunna baada ya faradhi. Ni wangapi Muislamu? Wallahi, hadithi ya Mtume inasema mtu akisali rakaa 12 Allah anamjengea nyumba peponi. Rakaa 2 kabla ya alfajiri, rakaa 4 kabla ya adhuhuri, rakaa 2 baada ya adhuhuri, rakaa 2 baada ya magharibi, rakaa 2 baada ya isha, zinakuwa rakaa 12. Allah mwenyewe anakujengea nyumba peponi. Muislamu anaweza akafanya wiki nzima, acha wiki, mwezi mzima, acha mwezi, mwaka mzima, acha mwaka, umri wake hajapata kwa siku kusali hizo rakaa.
Hajapata kwa siku kusali raka 12, Allah amjengee nyumba, lakini ana kesi, amezulumiwa parsele huko, ana ardhi amenyang'anywa huko, anatoa mapesa na mapesa, ardhi ambayo atakufa ataiacha katika ardhi hii. Watukufu wa Islam, hizi ni dalili mbaya sana waja wa Allah. Katika mambo yanafanya tupate mapenzi ya Allah, kujikurubisha kwa Allah kupitia katika sunna kabla ya mambo ya faradhi. Jambo la tatu, dawamu dhikrillahi ala kulli halin bilqalbi wal lisani wal jawarih, kudumu katika dhikri ya Allah, kutoa muda unakaa msikitini unamdhukuru Allah, kutoa muda uko nyumbani unakaa unamdhukuru Allah. Acha kuingia msimu unacheza unafanya magemu. Wallahi Muislam, masaa na masaa unajenga nyumba ya akilini ambayo haieleweki, masaa na masaa unaunganisha sijui mdudu mnyama ambaye, mambo ya ujinga kabisa Muislamu amepoteza. Au wenye vijana kwenye michezo ile ya ujinga kabisa imeharamishwa na sheria, kwenye madame, kwenye maludo, kwenye visoro, kwenye karata, kwenye sijui biar, mambo yote haya yanampotezea mtu muda. Toa muda, kaa chini, zungumza na Allah, fanya dhikri, mtaje Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Dumu katika hiyo hali, kwa hali zako zote, uwe mzima, uwe mgonjwa, uwe safarini, uwe uko mjini, hali zote umtaje Allah kwa moyo wako, mtaje Allah kwa ulimi wako, mkumbuke Allah kwa vitendo, kwa viungo vyako. Jambo la nne, al-itharu muhabbillahi ta'ala ala muhabbi nas. Katika mambo ya sababu ya sisi kupata mapenzi ya Allah ni mtu kufadhilisha vile vyenye Allah anapenda zidi ya vile ambavyo nafsi yako inapenda. Allah hapendi mpira, aje wewe utaupenda? Hamna. Unalala una wasiwasi mechi usiku, sijui itakuwa ni aje, tutafungwa. Hizi ni dalili mbaya Muislamu, dalili mbovu. Alama nyingine, mutalaatul qalbi li asma'illahi wa sifatihi. Katika mambo ambayo yanaweza kusababishia sababu za kupata mapenzi ya Allah, ipe nafsi yako muda wa kuchunguza, ipitie majina ya Allah, asmaullahi alhusna wa sifatihi, na sifa zake Allah uzichunguze, zitakufanya umjue muumba wako, utayapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Sifa nyingine ndugu zangu, alama nyingine au sababu nyingine ya kuyapata mapenzi ya Allah, mushahadatu birrihi wa ihsanihi wa ni'amihi dhahirati wal batina, kuona, kuyaona mazuri ya Allah na wema wake. Unaishi unayaona mazuri, wallahi, kama nimepata hiki ni Allah, kama nimepata hiki ni Allah, kama leo bado nipo ni Allah, kama wanangu wako hivi ni Allah, kama mme iko hivi au mke iko hivi ni Allah. Ona mazuri ya Allah na wema wake Allah na neema zake za wazi na za siri, yote hayo uyashuhudie kwa kutazamisha kwa macho na moyo wako. Haya yatakufanya uyapate mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Alama nyingine au sababu nyingine, alkhalwa wakati nuzuli ilahi ya rabbal alamin, penda kukaa mahala pasiri, hasa ule wakati Allah ameteremka, yuko katika mbingu ya dunia, saa 9 za usiku, saa 10 za usiku, Allah ameteremka katika mbingu ya dunia. Yanzilu nuzula yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, anateremka mteremko unaolingana na cheo chake na daraja yake na utukufu wake. Usisumbuki kujiuliza ameteremkaje, imekuwaje, au usisumbuki. Kayasema hayo mbora wa viumbe Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah anakuja katika mbingu ya dunia, ananyosha mkono, nani mwenye shida anaambia nimtekeleze shida yake, nani mwenye dua zake aniombe nizijibu, nani aliyenikosea aniombe nimsamehe. Wewe umelala? Hapana Muislamu, lazima huyo wakati, katika alama za kuonyesha kwa sababu za kuyapata mapenzi ya Allah, huyo muda hauwezekani wewe umelala leo. Ni kweli jana ulilala, lakini leo usiku wa leo hutolala, usiku wa kesho hutolala. Kila siku Allah anateremka, wewe ulale? Hapana Muislamu, utakuwa uko macho. Alama nyingine ndugu zangu, na sababu nyingine, mujalasatu salihina, kuzoea kukaa katika vikao vya waja wema, vikao vya kahawa eti, vikao vya waja wema, vikao vya kahawa. Subhanallah, tukae kwenye kahawa tuzungumze maneno ya Allah, na barabara tuipe haki yake, tuinamishe macho chini, tujibu salamu, tuamrishe mema na tukataze mabaya kama alivyofundisha Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Na jambo lingine, mubaadatu kulli sababin yahulu baina alqalbi wa baina Allahi azza wa jalla. Kujitenga mbali, ndugu yangu Muislamu, na kila jambo linaweza kuwa sababu ya kutenganisha moyo wako na Allah, ya kuweka mbali moyo wako kwa Allah. Epukana nalo, jambo liwe dogo au liwe kubwa, maadama halimfurahishi Allah, Muislamu epukana nalo. Hizi zitakuwa ni sababu, ndugu zangu Waislamu, za kutafuta mapenzi ya Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa mara nyingine tunamshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee mpenzi wetu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kuufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Hatuna la ziada, watukufu Waislamu, kama alivyotuamrisha Allah alivyosema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Imtithala li amri llah wa hubban li rasulihi naqulu allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairun man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.